Ieleweke kwamba zaka ya fitri kutoa ni wajibu. Ile dhana ya kuona kwamba zaka ya fitri pengine ni khiari, pengine ni suna, mpaka mtu anasema sina, mimi sina uwezo leo, wakati ikafunga Ramadhani nzima anajiandaa lakini hakuandaa zaka ya fitri. Dhana ya kwamba zaka ya fitri ni sunna, hiyo iondoke. Zaka ya fitri ni wajibu. Kwa mujibu wa maelekezo imepokewa kwa Saidna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, amesema faradha Rasulullah, amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sadaqatal fitri, zaka ya fitri, lisaimi, kwa ajili ya kumsafisha mfungaji, tuhratan lisaimi, kwa ajili ya kumsafisha mfungaji, min allaghwi warafath, lakini pia wa tu'matan lilmasakin, kwa ajili ya kumlisha maskini. Kwa hiyo kitendo hiki cha kusema faradha Rasulullah, amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama sadaqatal fitri, zaka ya fitri, amefaradhisha zaka ya fitri, amefaradhisha zaka ya fitri. Kwanza tufahamu kwamba kutoa zaka ya fitri ni wajibu, na zaka ya fitri kiwango chake ni kilo 2.5, ni kilo 2.5 au thamani ya kilo 2.5. Kilo 2.5 katika mchele safi, mchele ambao wewe mwenye uwezo unatamani kula mchele kama huo. Na siku zote sheria inatuambia ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu unachopenda ipate nafsi yako. Na Qur'ani imekataza wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqunahu walastu biakhidhihi illa an tughmidhu fihi, msikusudie nyie kukitoa kitu kibaya ambacho nyie wenyewe mkipewa hamwezi kupokea ila baada ya kufumba macho. Kwa hiyo zaka ya fitri kwanza tujue ni wajibu, lakini pia zaka ya fitri ni kilo 2.5 au thamani ya kilo 2.5. Hili kila Muislamu atakiwa alijue.